Gusa mahali panapokusumbua, niombe pamoja nawe. Pengine si wewe unayeumwa, lakini una ndugu yako anayeumwa. Unaweza ukagusa kwa niaba yake, na wakati naomba, inua tu imani na Mungu ataenda kumponya huko kwaliko. Hakuna neno gumu la kumshinda Mungu. Hata kama tumeambiwa maneno gani na madaktari, daktari sio msemaji wa mwisho. Hata kama kuna tatizo ambalo linakusumbua, linarudi mara kwa mara, linatoka linarudi, weka tu imani yako kwa Mungu. Kuna mahali ambapo unapitia changamoto fulani ya kiafya, jiguse tu kwa imani. Mungu ni mponyaji, yuko mahali hapo. Mungu anataka umwamini yeye, anataka ukae ndani ya imani, anataka ukae ndani ya kile ambacho unakiamini. Punguza kuwaza sana, punguza kuhisi kwamba pengine Mungu hayupo. Mungu yupo na anaweza, atakusaidia, atakuponya na kila kinachokusumbua kitakuachia kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mpendwa huyu ambaye ameinua imani yake. Nami nimeinua mikono yangu mahali hapa, ishara kujiconnect pamoja naye. Na hakika Mungu hujawahi kushindwa kwa jambo lolote. Ninawaomba wale malaika wa uponyaji washuke wakati huu, wakutane na wewe hapo ulipo, wakutane na wewe hapo ulipo unaponisikia, uliyegusa mahali popote, iwe ni kwa ajili yako mwenyewe au kwa niaba ya mtu mwingine. Na amuru mamlaka ya kimbingu ya ufungulivu ishuke hapo ulipo. Na amuru mamlaka ya kimbingu ya ufungulivu ishuke hapo ulipo. Ule uponyaji wa kiungu, ule uponyaji wa Mungu ambao unaponya watu, unaofungua watu, uje kwako saa hii. Na amuru hayo magonjwa yaondoke. Ewe maumivu, ewe uchungu, ewe udhaifu, toka kwa jina la Yesu. Ninakuamuru ewe roho chafu, toka cha nafsi ya mtu huyu, toka cha nafsi yake, toka cha afya yake. Naondoa roho ya magonjwa, naondoa roho ya madhaifu, ikuachie kuanzia sasa. Uwe hai kuanzia wakati huu. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Vifungo vyote toka, maumivu yote toka kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uzima. Ninakufungua kwenye kila kifungo ambacho kimekufunga, ninakufungua kwenye kila teso ambalo limekukamata, likuachie kwa jina la Yesu, likuachie kwa jina la Yesu. Pokea uzima saa hii, pokea uzima saa hii, pokea uzima saa hii, pokea uzima saa hii. Natamka uzima uingie ndani yako, natamka uzima uingie ndani yako, natamka uponyaji uingie ndani yako. Pokea uponyaji mahali ulipo, pokea uponyaji mahali ulipo. Hayo magonjwa kuachie. Ewe roho chafu toka, ewe roho chafu toka, ewe magonjwa yeyuka, ewe ugonjwa yeyuka, toka. Hayo maumivu yote yakuachie kuanzia sasa, uwe mzima. Hayo maumivu ondoka, ewe maumivu ondoka. Na kuamuru, maumivu ni roho kamili. Na kuamuru ewe maumivu toka, toka kuanzia sasa. Ewe maumivu huna mamlaka, chomoka, achia nafsi ya mtu huyu, toka, achia afya yake, toka, achia afya yake, toka, achia afya yake. Natamka uzima uingie ndani yako. Hayo magonjwa kuachie, hayo matatizo kuachie, hayo maumivu yakuachie. Pokea ufungulivu kuanzia sasa, pokea uzima kuanzia sasa. Nakemea lango la magonjwa, nakemea lango la magonjwa. Toka magonjwa, toka magonjwa, toka magonjwa. Pokea uzima hapo ulipo. Magonjwa nayoondoa, kila uzito nauondoa, kila maumivu nayoondoa. Ewe uzito toka. Yes. Naachilia ufungulivu. Pokea uzima kwa damu ya Yesu. Pokea uzima kwa damu ya Yesu. Pokea uzima kwa damu ya Yesu. Pokea ufungulivu kwa damu ya Yesu. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Pokea uzima kwa damu ya Yesu. Pokea uzima, pokea uzima saa hii. Pokea uzima. Naita malaika uponyaji waje kwako sasa. Malaika wa uzima waje kwako sasa. Malaika wa uzima, pokea polipo. Pokea uzima, funguliwa, funguliwa. Au maumivu yanakuachia, hilo tatizo linakuachia, hiyo shida inakuachia. Wengine mna maumivu kwenye miili yenu, wengine mna maumivu ndani ya miili yenu. Na amuru maumivu yote toka, iwe ni mauvimbe, iwe ni mataarifa mabaya, iwe ni chochote ambacho umeambiwa, pengine maumivu ya miguu, pengine maumivu ya mgongo, maumivu ya macho, kichwa, masikio, maumivu ya shingo, maumivu kwenye kifua, maumivu kwenye tumbo, na yeyusha maumivu yote ya kuachie mwili mzima ulipokamata hilo tumbo ambalo linakutesa, hayo mavidonda ya tumbo, hayo maumivu yanayokutesa ndani ambayo kila siku unayatibia lakini hayatoki, naamuru toka, toka magonjwa, toka magonjwa kwa damu ya Yesu. Natakasa afya yako, natakasa damu yako, natakasa uzima wako. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Wale malaika uzima wako pamoja nawe wakati huu. Pokea uzima kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu uwe mzima. Kwa damu ya Yesu pokea uzima. Kwa damu ya Yesu pokea uzima. Kwa damu ya Yesu pokea uzima. Inuka sasa, inuka sasa kwa jina la Yesu. Inuka sasa kwa jina la Yesu. Maumivu yote yeyuka, huo moto wote unaondoka, mateso yote yanaondoka. Toka na kuhamisha. Pokea uzima polipo. Pokea uponyaji kwa imani. Pokea uponyaji kwa imani. Pokea uponyaji kwa imani. Muujiza wa uzima uwe ndani yako. Pokea wepesi. Yes, funguliwa. Kila kifungo kikuachie. Kila kifungo kikuachie. Kila kifungo kiondoke kwako. Ninaamuru kifungo hicho kikuachie katika jina la Yesu.
Pokea uponyaji katika jina la Yesu. Pokea uzima katika jina la Yesu. Na kutabiria uzima, na kutamkia uzima, na rejesha afya yako, na rejesha utulivu wako kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Uwe mzima kuanzia sasa, uwe mzima katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Inua tu imani yako, mwamini Mungu anaponya. Rudia maombi haya hata mara tatu. Rudia tu kwa imani. Mungu ni mwaminifu na atakuweka huru kabisa, na kila tatizo na udhaifu wote utakuachia, maana yeye ni mponyaji. Ameahidi kuponya watu kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa kwanza, wa pili na ule wa tatu, ya kwamba tunao mamlaka, tutaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Ipo afya ambayo Mungu anaenda kuirejesha kwako katika jina la Yesu. Ubarikiwe sana. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa, ambaye nimeomba pamoja nawe kutoka Dar es Salaam, Mbezi ya Malamba Mawili. Ikiwa unahitaji kuonana nami moja kwa moja ili nikuhudumie, kuonana nami ofisini ni siku ya Jumanne, kila siku ya Jumanne. Muda ni kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 10 jioni. Karibu sana, huduma ni bure, naamini Mungu atakuhudumia. Lakini unahitaji msaada zaidi, karibu kwa namba zinazoonekana kwenye skrini yako. Mungu wa mbinguni akubariki, akutendee mema, uwe na wakati mzuri.